Karibuni ndugu waandishi wa habari katika mkutano wa waandishi wa habari wa kuzindua rasmi msimu wa pili wa Lake Manyara Half Marathon 2024. Kwa majina naitwa Maureen Morris Okinda, ni mratibu wa mbio za Lake Manyara Half Marathon. Tunawaalika wote kwenye msimu wa pili, ndugu wanariadha, wasio wanariadha, wapenda michezo, wapenda utalii na jamii yote kwa ujumla katika msimu huu wa pili wa mbio hizi. Mbio hizi zitafanyika tarehe 30 Novemba 2024. Mbio hizi zimekuwa ni mwendelezo wa mafanikio yaliyopatikana katika msimu wa kwanza ambao ulifanyika mwaka 2023. Tulifanikiwa kupata washiriki tofauti tofauti kutoka mataifa, nikiwa na maana nchi tofauti ikiwemo Netherlands, Britain, France pamoja na ikiwemo Tanzania. Kwa kusema hivyo tulipata pia wadhamini, wageni na wadau kutoka taasisi tofauti tofauti ikiwemo Foton Africa, Tigo, Figi, Scorpion Safaris, tulipata Lake Manyara Serena Hotel, Bonite Bottles, Poso International Sports, African Galleria, Lake Manyara National Park na wengine wote wengi walioshiriki katika kuwezesha au kufanya mbio hii iwe yenye mafanikio kwa mwaka wa 2023. Kwa kusema hivyo, tulifanya matukio tofauti tofauti ikiwa nia ya kuboresha michezo pamoja na utalii. Mbio hizi zilifanyika Mto wa Mbu kwa mara ya kwanza kabisa ya kipekee katika eneo hili, ikiwa kwamba hazijawahi kufanyika kabisa, ili kuhamasisha na kutoa hamasa kwa watu kuja katika eneo hili kutalii, lakini pia waje kushiriki katika mchezo huu wa mbio hizi. Tuliweza kufanya matukio tofauti tofauti ya kitalii ikiwemo tulifanya bike tour, tulifanya waterfall tour, tulifanya hiking tour, lakini zote hizi ilikuwa ni katika jitihada za kutangaza uhifadhi yetu ya kipekee ya Ziwa Manyara iliyopo hapa Mto wa Mbu, Arusha. Kwa kusema hivyo, mwaka huu tumegawanya mbio hii kwenye sehemu kuu tatu ambazo tutafanya kia galadina ambayo itafanyika siku moja kabla ya tukio la mbio hizi ambayo itakuwa siku ya tarehe 29 mwezi wa 11 2024. Tunawakaribisha wadau wote, makampuni tofauti tofauti katika tukio hili. Galadina hii itahusisha mgeni rasmi, lakini itahusisha wageni na makampuni na asasi tofauti tofauti zenye kusapoti michezo na utalii, lakini lengo kuu ni kuhakikisha tunajadili, tunaboresha wapi panaboresheka, wapi tunaweza tukajadiliana ili kuweka mipango mikakati ambayo lengo kuu inakuwa ni kuimarisha utalii, lakini pia ni kuitangaza ipasavyo hifadhi yetu ya Lake Manyara National Park. Kwa kusema hivyo, tukio la pili itakuwa ni mbio yenyewe ambayo itafanyika siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya tarehe 30. Tutafanya mbio ya Lake Manyara Half Marathon. Baada ya hapo tutakuwa na siku ya baada ya marathon ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 31. Tutafanya grand tour katika hifadhi ya Ziwa Manyara na maeneo tofauti ya vivutio yanayoizunguka mbuga hii. Kwa kusema hivyo, mbio hizi tangu msimu wa kwanza Imekuwa ni jitihada thabiti kabisa katika kuendeleza na kukuza uchumi, kukuza fursa, lakini kuendeleza michezo pamoja na utalii. Na jitihada hizi zimekuwa zikienda sambamba na dhima ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha tunatangaza na kukuza utalii. Hata sasa kwa msimu huu wa pili kwa 2024 tunamuunga tena Rais wetu Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunamuunga pia mkuu wa mkoa ya Arusha katika jitihada zake kuhakikisha anatangaza utalii uliokuwepo ndani ya mkoa wetu ukiwemo hifadhi yetu ya Ziwa Manyara. Kwa kusema hivyo, jitihada hizi tunaamini kwamba utalii ni sehemu mojawapo ya kutangaza na kuimarisha nchi yetu kiuchumi, kwa sababu ni sehemu ya mapato ambayo inasaidia kuingiza mapato katika nchi yetu, lakini ni sehemu ambayo tunapokea fedha za kigeni, lakini tunapata fursa za ajira kwa vijana wetu ambao wapo katika jamii yetu. Kwa kusema hivyo, hifadhi hii yetu ina vivutio tofauti tofauti ikiwemo wanyama, miti na mandhari zingine zilizomo. Lakini sifa kuu ya hifadhi yetu, cha kwanza ni ziwa pekee kabisa la Ziwa Manyara lenye ukubwa, lenye limesheheni wanyama tofauti ikiwemo ndege wanaojulikana ndani yake, ikiwa ni kivutio cha pili wakijulikana kama Pink Flamingo. Lakini cha tatu na cha pekee kabisa, mbuga yetu inajulikana kwa simba waliopanda miti, wanasema tunaiita home of climbing lions. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, nielezee kwa ufupi mbio yetu itahusisha umbali gani. Kwa kusema hivyo, mbio yetu inahusisha umbali wa kilomita 21, kilomita 10 pamoja na kilomita 5 ambayo ni fun run. Kilomita 10 itaanzia kwa mbio zote hizi, starting point itaanza katika lango kuu la Ziwa Manyara, hifadhi ya Ziwa Manyara, kuelekea katika vituo tofauti katika kategori hizi mbili, kategori hizi tatu za mbio. Kwa hiyo kwa kilomita 21 tutaanza lango kuu la hifadhi ya Ziwa Manyara kuelekea mpaka drifti ya tatu yenye bango la TANAPA. Lakini kwa kilomita 10 tutaanza pia lango la hifadhi ya Ziwa Manyara kuelekea Sheli, kuelekea pale Wakwetu Pub au tunapaita Ambrose. Lakini kilomita 5 tutaanza katika lango kuu pia tutaishia pale Test Poa. Kutakuwa kuna turning point katika sehemu hizi zote tatu. Tutageuza kuelekea uwanja wa barafu uliopo Mto wa Mbu. Mto wa Mbu, yes. Lakini mwaka huu katika kategori hizi tatu ambazo nimezizungumza za kukimbia kilomita 21, kwa wale ambao wanakuja kwa ajili ya ushindani itakuwa ni kwa ajili ya wanaume. Itakuwa ni kwa ajili ya wanaume. Kwa hiyo kwa wale wanaokuja kushindana kwa upande wa wanaume, kilomita 21 itakuwa ni kwa ajili yenu. Lakini ukizungumzia kilomita 10 itakuwa ni kwa ajili ya wanawake peke yake.
Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na mbio hizi tatu, lakini mbio za ushindani kwa wale wanaogombania au wanaowania zawadi hizi, basi kilomita 21 itakuwa ni kwa ajili ya wanaume, lakini kilomita 10 itakuwa ni kwa ajili ya wanawake. Kwa kusema hivyo, zawadi zitolewazo, tutatoa zawadi kwenye kila kipengele ikiwemo kilomita 21 na kilomita 10, ikiwa ni zawadi kwa washindi watano, ambapo tutampa zawadi kilomita 21, mshindi wa kwanza atapata 600,000, mshindi wa pili apata 400,000, mshindi wa tatu ni 250,000, mshindi wa nne 200,000 kamili, na mshindi wetu wa mwisho ambaye ni mshindi wa tano itakuwa ni 150,000. Kwa kilomita 10 ambapo ni kwa ajili ya wanawake, tutakuwa na mshindi wa kwanza ambaye atapokea shilingi taslim za Kitanzania 500,000, atapokea 350,000 wa pili, wa tatu atapokea 200,000, wa nne atapokea 150,000 na wa mwisho atapokea shilingi 100,000 kamili. Kwa kusema hivyo, naomba nizungumzie usajili, mchakato mzima wa usajili wa mbio hizi. Mbio hizi zitatumia njia mbili katika usajili wake. Kwa wale wakazi wa Mto wa Mbu, tutakuwa na physical registration ambapo tutakuwa tunawasajili, tutatangaza kituo maalum kwa ajili ya usajili ambao utakuwa ni kwa ajili ya mtu kufika na kujiandikisha. Lakini namna ya pili, tuna online registration ambapo mshiriki atahitajika kuingia kwenye website yetu. Ukiingia kwenye Google utaandika Lake Manyara Half Marathon, utachagua chaguo la kwanza litalokuja juu, utabonyeza na itakuonyesha link kwenda kwenye usajili. Lakini kutakuwa kuna link ambayo ni moja kwa moja inakudirect wewe kama mshiriki kwenda kwenye usajili rasmi, ambapo hiyo mfumo au link pia itayotumika kwenye usajili itaweka kwenye website, lakini tutaitangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii na tutaitangaza kwenye sehemu tofauti tofauti ili kuhakikisha usajili wako unakuwa unaenda kiwepesi zaidi. Kwa kusema hivyo, usajili wetu utahusisha malipo ya gharama ya shilingi za Kitanzania 35,000, ambapo mshiriki atapata t-shirt yake moja ambayo ina nembo nzuri kabisa ya simba ambaye anajulikana sana katika mbuga yetu ya Ziwa Manyara, lakini atapata pia na medali. Kwa wale ambao wanakimbia kwa ajili ya ushindani, basi watapata na fedha taslim ambazo nimezitaja hapo awali. Lakini kwa wale tunaokimbia kwa ajili ya fun run tunaiita especially kilomita 5, lakini tunaruhusu pia fun run kwa wale ambao wanakimbia kwa kilomita zingine. Tunaruhusu mtu atapata t-shirt, atapata na medali yake. Kwa kusema hivyo, tuna namba ambazo zitakusaidia wewe ukipata changamoto yoyote au kwa maulizo yoyote. Tunakusii utembelee page zetu, utaingia Instagram, utaandika Lake Manyara Half Marathon, itakuletea option, utapata taarifa na matangazo mbalimbali ya kila siku yahusiayo na marathon yetu itayofanyika tarehe 30 mwezi wa 11 2024. Lakini pia tuna email ambayo itatumika, utaandika registration@lakemanyara-marathon.com. Napenda kurudia tena, email itayotumika ni registration@lakemanyara-marathon.com.
Utaweza kutuma ujumbe wako pale na utajibiwa kwa wakati husika na mapema zaidi na kushughulikia shida ambayo inakumbana na wewe wakati huo. Tunawakaribisha wote katika msimu wa pili wa mbio hizi. Tutafurahi kuwaona tena na tena. Kuna mengi na mazuri tunayatarajia na mtayapata. Hivyo niseme karibuni sana.